Tunashukuru sana. Naamini Musoma kwa kweli watu mna upendo mkubwa, na kwa maana hiyo tumekuja kwenu pamoja na viongozi wetu kuja kusema nanyi, na hasa kikubwa ni no reform no election. Ndugu zangu wote tunajua nchi yetu tumepata uhuru miaka 63 iliyopita. Tumepata uhuru mwaka 61, lakini mpaka leo badala tusonge mbele tunarudi nyuma. Umaskini umekuwa wa kiasi kikubwa sana, na ndiyo sababu tunasema, na hakika makamu mwenyekiti atazungumza, Baba wa Taifa alisema ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne. La kwanza akasema watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini ukiangalia Tanzania kama ni watu, wakati anazungumza tulikuwa watu milioni 9, leo tuko watu milioni 63. Lakini ardhi yetu tumejaliwa ardhi kubwa, ardhi yenye kilimo, ardhi yenye madini, yenye kila kitu. Ukichukua ardhi ya Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, vyote kwa pamoja, bado ardhi ya Tanzania ni kubwa zaidi. Lakini Tanzania bado ni maskini kweli kweli. Tumepita toka Serengeti mpaka hapa, sehemu ambayo ina madini ya kutosha, lakini watu ni maskini. Kwa hivyo tunasema swala kubwa au tatizo kubwa la Tanzania ni uongozi mbovu unaoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ndugu zangu, toka tumepata uhuru tulikuwa na TANU na Afro Shirazi zimeungana mwaka 77, mpaka leo tuna CCM ambaye baada ya kutupeleka mbele inaturudisha nyuma. Lakini mbali na hiyo, pamoja na yote hayo, waliamua mwaka 2019 kupora uchaguzi. Lakini sio hayo tu, 2020 nayo ikawa vile vile, wameengua wagombea wote wa upinzani. Sasa hatuwezi kukubali 2019 tuenguliwe, 2020 tumeenguliwa, 2024 tumeenguliwa, halafu 2025 tena tuende machinjioni. Hilo halikubaliki, au vipi ndugu zetu? Kwa hivyo tunasema kwamba kama hakuna mabadiliko ya kimfumo na kisheria, hatutakwenda kwenye uchaguzi. Lakini sio sisi tu, lakini tutahakikisha na Chama cha Mapinduzi hawafanyi uchaguzi. Hapo vipi? La mwisho niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi akili waliobakia nayo ni ya kukimbiza mwenge mchana. Sijui kama kuna mtu ambaye anawasha taa wakati tunajua. Lakini wanasema mwenge huu kazi yake kubwa ni kuondoa umaskini, pengine wanasema ni kuleta amani. Kama ni kuleta amani, wangepeleka kule Kongo ambako wenzetu wanapigana ili wasimamishe vita. Kama ni kuondoa umaskini, wangeuwasha kila mahali tuone wananchi wetu wanapata utajiri. Lakini hayo yote hayafanyiki. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme kwamba tuna kazi kubwa, na mimi naamini kwa umati huu unaouona hapa pamoja na mvua, niendelee kuwapongeza. Lakini kwa umati huu, itakapofika siku ya uchaguzi, kama hakuna mabadiliko, viongozi wetu watatuambia nini cha kufanya, na ninaomba tukubaliane na chama chetu, kwa sababu kwa kweli mambo yanaenda ni mazuri sana sana. Hawa wanaondoka waondoke, lakini chama kiko mikono salama ya ndugu yangu Lissu pamoja na John Heche. Chama kinasonga kweli kweli, na hii ndiyo damu ya Musoma, ndiyo damu ya Mara Peoples. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, naomba sasa nimkaribishe jembe, jembe lenu sawa, Mheshimiwa